Yesu. Nasoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Kutoka mlango wa 14 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 30. Nasoma kwa jina la Yesu. Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pi-Hahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Nami nitafanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote na kwa Wamisri. Watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote. Na Bwana akafanya moyo wa Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa jeuri. Wamisri wakafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahirothi, kukabili Baal-Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana.
Mpaka hapo Musa akawaambia eh? Soma tena,
Musa akawaambia watu, msiogope.
hebu tafsiri hapo, tafsiri.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona ukiangalia kuanzia kile kitabu cha mlango wa 14 kuanzia mstari wa kwanza, ni historia wana wa Israeli kule walikokuwa wanatumika. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mateso. Bwana Yesu asifiwe. Wamepata neema ya kutoka mpaka wanafika mahali ambapo wanatakiwa wavuke. Wamefika, wamepumzika, wanamuona Farao anawafuata nyuma. Wakaogopa, wakatikisika. Lakini hapa neno la Mungu tunaona baada ya wana wa Israeli kulia, Musa aliwaambia neno moja tu kwamba msiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Musa aliwaambia wasiogope? Kwa sababu Musa alikuwa ameshayaona maisha mapya ya wana wa Israeli. Alikuwa ameshaiona hatua mpya. Alikuwa ameyaona mafanikio mapya. Walichokuwa wanaona wana wa Israeli ni kufa, lakini Musa alikuwa anaona maangamizi ya Wamisri waliokuwa wanafatana na Farao. Sikiliza nikwambie, mwaka mpya umeonekana kwenye maisha yako. Haijalishi adui amepambana na wewe kwa muda gani, haijalishi amepambana na watoto wako kwa muda gani, haijalishi amepambana na biashara zako muda gani, lakini leo neno la Mungu linasema usiogope. Neno la Mungu linakuambia usiogope. Hawa Misri uliowaona hutawaona tena. Habari ya mateso uliokuwa nayo hutaona tena. Hayo magonjwa uliokuwa nayo hutayaona tena. Hicho kilio ulichokuwa nacho hutakiona tena. Haijalishi umeteseka kwa namna gani, haijalishi umedharauliwa kwa namna gani, haijalishi umetukanwa kwa namna gani, haijalishi umetumikishwa kwa namna gani, nataka nikuambie mateso ni mwisho. Utakapovuka kwenda mwaka mpya utaenda kama ulivyo. Utaenda ukiwa umevaa mavazi mapya, utaenda ukiwa unashangilia, utaenda ukiwa unarukaruka, utaondoka na watoto wako wote, utaondoka na mali zako, utaondoka na watu wako, utaondoka na huduma yako, utaondoka na karama yako. Hata kama umetukanwa, matusi yanaisha. Ni wakati wa kuinuliwa, ni wakati wa kufanywa chombo kipya, ni wakati Usiogope. Unaogopa nini? Kama Bwana amesema nataka kusema na wanangu wa Mispa, unaogopa nini? Hiyo siri ambayo Bwana ameweka leo anaachilia hadharani. Kile alichokuwa ameficha leo anakiachilia. Ile miamba ambayo ulidhani bado imebaki leo ndo inaenda kumalizika. Haijalishi ilisimama kama ukuta, haijalishi ilisimama kama chuma, leo inaenda kupasuka. Ulikuwa ni mwaka wa kupasua miamba migumu. Huo mwaka tumeuacha, tunaendelea kuendea mwaka ambao Bwana ameuandaa. Kwa nini unaogopa? Na yeye amesema usiogope. Usiogope mwana wa Mungu, unavuka. Musa akamwambia msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Ningekuwa wewe ningepiga kelele. Piga kelele maana Bwana anaenda kukupigania. Piga kelele maana Bwana anaenda kukupigania. Piga kelele maana anaipigania ndoa yako. Piga kelele maana anapigania watoto wako. Piga kelele maana anaipigania mali yako. Piga kelele maana anapigania huduma yako. Piga kelele maana anapigania furaha yako. Anasema atakupigania nawe utanyamaza kimya. Haijalishi ulikuwa unahangaika, haijalishi ulikuwa unateseka, wakati mwingine hupati usingizi, unalala una mawazo mengi, ukifikiria mtoto wako moyo unauma, ukifikiria kazi yako moyo unauma, ukifikiria ndoa yako moyo unauma. Leo anasema piga kelele, maana mnaenda kunyamaza kimya. Na adui ananyamazishwa milele. Anasema hao Wamisri mliowaona hamtawaona tena. Hizo vita mlizoona hamtaziona tena. Hao wachawi wanaopambana na ninyi hawatapambana tena. Wanaopigana na familia yako hawatapigana tena. Wanaopigana na ndoa yako hawatapigana tena. Wanaopigana na huduma yako hawatapigana tena. Anasema atakupigania nawe utanyamaza kimya. Maana ya kunyamaza kimya, unampisha simba wa kabila la Yuda, unampisha mzee wa siku asimame apiganie maisha yako, asimame apiganie ndoa yako, asimame apiganie mke wako, asimame apiganie watoto wako. Pisha mzee wa siku, wacha kupiga kelele, wacha kulalamika, wacha kunung'unika, wacha kuomboleza. Achilia mzee wa siku asimame apiganie maisha yako. Kwa nini unahuzunika? Kwa nini unaomboleza? Kwa nini unalia? Kwa nini unanung'unika? Kwa nini unanung'unika? Manung'uniko ya nini? Manung'uniko yanarudisha baraka nyuma. Wacha manung'uniko, wacha mzee wa siku akupiganie. Anasema Bwana akamwambia Musa, Bwana unanililia mimi, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Jaribu lako ni la namna gani unaliona ni kubwa kuliko bahari? Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa